Gani mtazamaji wa Bona TV, karibu na asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila uchao. Mimi ni John Richard Malwa, niite Master Planning. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, tunamwangazia beki wa klabu ya Simba na nahodha wa timu hiyo, nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabaalala Zimbwe Jr ambaye amezungumza na kueleza kuwa wakati ambao ulikuwa bora kwake wakati akiwa katika klabu ya Simba mpaka sasa ni wakati wa msimu uliopita 2018-19 ambapo Simba walifanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na huyu ni Mohamed Hussein akitueleza jinsi ambavyo yeye anakumbuka wakati huu.
Kipindi ambacho naona kabisa kweli kilikuwa bora kwangu ni kipindi ambacho tumecheza mashindano ya Champions League. Na mpaka tumefikia katika hatua ya kuingia ya robo finali, kwa sababu ni muda mrefu timu kama timu ilikuwa haijaingia katika hatua ile. Kwa hiyo ni jambo kikweli ambalo sitaweza kulisahau na ni jambo ambalo najivunia sana kikweli. Na kuwepo Simba, hiyo ndo kitu ambacho naweza kusema kwamba nakikumbuka sana na siwezi kukisahau.
Naam, hakika hiyo ni taarifa ya Mohamed Hussein Zimbwe Jr ambaye ameweza kueleza wakati wake bora, wakati ambao kwa kipindi ambacho amecheza Simba na bado yuko Simba. Lakini tuachane na taarifa hiyo, tunaungana na taarifa ya Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania na mshambuliaji wa klabu ya Aston Villa pale nchini Uingereza. Yeye ametangaza kikosi chake bora kuanzia 2010 hadi 2019 kwa wachezaji wa kigeni ambao wamecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbwana Samatta amekuja na mfumo wa 4-3-3 kama ambavyo unatazama hapo, lakini golini yuko Bocco, kulia yuko Ibrahimu Shikanda, kuna Joseph Owino, Pascal Wawa pamoja na Mbuyu Twite wakiwa wanakamilisha safu ya ulinzi. Kiungo pale yuko Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, lakini pia yuko Jerry Santo pamoja na Patrick Ochang. Huku kwenye safu ya ushambuliaji anaongoza mtu mzima MK14 Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Okwi, huku Haruna Niyonzima Hakizimana Fadhil yeye akiwa anamalizia kwenye kikosi hicho cha Mbwana Ali Samatta. Hii ni kuendelea ile Stay Home Challenge ambayo inaendeshwa na klabu na peji ya TFF, shirikisho la soka nchini Tanzania. Tukiachana na taarifa hiyo, tunahama na kutua pale nchini Uingereza ambapo tunatua mitaa ya London pale ambapo ipo Chelsea kunako viunga vya Stamford Bridge. Willian, kiungo wa kimataifa wa Kibrazili huyu, yeye amegoma kuendelea Stamford Bridge akidai kuongezewa kandarasi ya miaka 3 ili aendelee kubakia pale Stamford Bridge. Hii ni kutokana na Willian mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu na hana nafasi tena ya kusalia pale kikosini, lakini Chelsea wao wamempa ofa ya miaka 2 ambayo Willian haoni kwake inamata na anahitaji kupata changamoto nyingine sehemu nyingine. Ni wapi Willian ataelekea? Nini maoni yako unapomtazama Willian? Je, Chelsea bado wanamhitaji au atimke zake? Na vipi nafasi yake huko anakoenda, ni wapi panamfaa kwenda kwa Willian kumalizia soka lake? Dondosha komenti yako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini pia tukimalizia hizi taarifa za kimichezo ambazo nakusogezea hapa, tutazame ile Stay Home Challenge, na leo tunakuletea Cristiano Ronaldo ambapo jana tulishuhudia ameweza kutoa homework kidogo kwenye akaunti yake ya Instagram, na kama unavyotazama huyu ni mnyama Cristiano Ronaldo ambaye sijui ni push up sijui ni nini, lakini wewe una nafasi pia ya kufanya ili uweze kuendelea kuwa imara na kuepukana na janga la corona. Mimi sina cha ziada, ni Master Plan John Richard Malwa ambaye nimekusogezea taarifa hizi za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea za kimichezo pamoja na kiburudani.